Bana, hayawi hayawi leo yamekuwa. Hatimaye siku ya leo exclusive tuna taarifa kuhusiana na Bernard Membe, moja ya viongozi wakubwa katika Chama cha Mapinduzi, moja ya watu ambao walishe kutumikia mpaka wadhifa wa urais. Hii inanikumbusha mwaka 2015 ambako pia Edward Moringe Lowassa aliweza kuwasaliti Chama cha Mapinduzi na kuamua kurudisha kadi, lakini baada ya hapo aliteuliwa kuwa mgombea urais kupitia chama cha Ukawa, na hapo ndiko ambako Bernard Membe 2020 naye ameamua kufanya swala hilo hilo, kwani siku ya leo yeye pamoja na mke wake wameamua kuambatana na kufanya kitendo ambacho kimewashtua wengi. Bana, ukitaka kujua ni kitendo gani, kaa nami hapa hapa ndani ya G Media TZ, behind the MIC, behind the mic ni the one and only the super special ambaye kila siku nakupa uchambuzi, nakupa habari, nakupa taarifa pamoja na matukio ambayo ni kwa huyajui. Na kikubwa, shukran sana kwa kwamba unachukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Mimi nachokukumbusha tu, hakikisha unazidi kutupa support, hakikisha unabonyeza like pamoja na neno subscribe ili kuzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi tunapokusogezea ndani ya G Media TZ. Bana, siku ya leo kama nilivyokuambia, tuna taarifa kuhusiana na Bernard Membe, na of course kitu ambacho kimekuja siku ya leo ni katika mfululizo wa matukio ambayo amezoea kuyafanya katika mitandao ya kijamii. Tumeona mara nyingi akifanya mahojiano na vituo vikubwa vya television pamoja na redio, akizungumza kuhusiana na swala lake la kwenda kugombea urais kwa mwaka 2020 na dhamira yake ya maendeleo pamoja na mabadiliko katika nchi ya Tanzania, kitu ambacho amepingwa sana, kwani hata alishapata wasaa wa kuwa kiongozi mkubwa sana katika serikali hii kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini anayezungumza leo hii naye alikuwa ni moja ya wafuasi pamoja na watu ambao walikuwa wakiishi ndani yake. Bana, siku ya leo breaking news ni kwamba Bernard Membe pamoja na mke wake wameamua kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi, lakini si kurudisha kadi tu, bali siku ya leo rasmi kabisa wamejivua kuwa na Chama cha Mapinduzi na wameandika barua kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuomba idhini ya kwenda kuendelea na kufanya mambo mengine. Lakini watu ambacho wamehoji katika mitandao ya kijamii ni kwamba mbona Bernard Membe alishaanguliwa kuwa mwanachama wa CCM, sasa kadi alikuwa nayo ya nini, na barua ambayo ameandika kwa Dr. Bashiru ilikuwa ni ya nini kwa ajili ya kujiengua na kutoka katika Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho kimezua gumzo pamoja na taharuki katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja kwa namna yake ameweza kukipokea kwa namna ambavyo amekiona yeye mwenyewe. Bana, hii inadhihirisha ni kwamba Bernard Membe kipindi hiki amekuwa na uchu mkubwa sana wa madaraka, na chama ambacho Bernard Membe anahisiwa kwenda ni chama cha ACT Wazalendo cha Zitto Kabwe, ambako alisema Bernard Membe si kama Edward Lowassa, kwani kwa upande wake Bernard Membe ana uchu wa mabadiliko na si wa Edward Lowassa ambaye alikuwa na uchu wa madaraka. Ndio maana baada ya kuikosa nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua kurudisha mpira kwa kipa na kurejea katika Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndicho kilichomlea, ndicho kilichomkuza. Alishakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini si katika hilo tu, pia Edward Lowassa alishakuwa mbunge wa Monduli, jimbo ambalo lipo huko Arusha. Bana, hicho ndicho kitu kikubwa ambacho ningependa nikusanue siku ya leo kuhusiana na taarifa hizi, na mimi na imani umeshatana kabisa na interviews ambazo Bernard Membe alizifanya siku ya nyuma, na hapa hapa ndani ya G Media TZ pia nimepachika moja interview ambayo ina takriban lisali moja. Pata wasaa wa kuitazama, pata wasaa wa kusikiliza kile ambacho amekizungumza Bernard Membe. Lakini kuna wengine ambao uamuzi huu wanahusisha kwamba Bernard Membe labda mabepari wameamua kumtuma, kwani vyombo vingi ambavyo alikuwa anafanya navyo interview ni vyombo vya nje kama BBC pamoja na vyombo vingine vikubwa ambavyo nisingependa tuvitaje kwa majina. Lakini hiyo ndio imekuwa tafsiri kwa upande wa Tanzania kwamba Bernard Membe naye ameingia upande wa pili wa kuhakikisha kwamba wanaipinga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, serikali ambayo watu wengi wanaisifu ya kwamba imekuwa na maendeleo chanya katika kipindi hiki hadi kuifikisha Tanzania kuwa katika uchumi wa kati na kuwa moja ya nchi ambazo kwa sasa zinaongoza katika uuzaji wa madini, kitu ambacho siku za nyuma ilikuwa ni tofauti, kwani tunaona kuna baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa yanatumia hata jina la Tanzania kwa ajili ya kuuza madini yao. Kuna madini kama Tanzanite yaliuzwa na mataifa makubwa kama Afrika Kusini pamoja na India, na raundi hii Tanzania inahusika katika 100% za uuzaji wa madini. Ndio maana tumefanikiwa kuwapata mabilionea kama Liza kutoka pande za 255. Bana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia the latest update behind the MSC. Behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimechukua time kwa ajili ya kusanua hili na trend na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Bernard Membe.